Mwenyekiti wa wahudumu hao wa afya Daktari Mbithi Havi amesema kwamba kufutiliwa mbali kwa mgomo wao wa awali na kutajwa kuwa haramu na gavana wa Machakos Alfred Mutua na kucheleweshwa kulipwa mishahara ni miongoni mwa masuala nyeti ambayo yamewashinikiza kushiriki mgomo huo. Sasa madaktari hao wameapa kuendelea na mgomo wao hadi watakaposikilizwa na serikali ya kaunti. Huku haya yakijiri, kuanguka kwa jumba la ghorofa 5 huko Kariobangi ambalo lilikuwa limewekwa alama ya kubomolewa kunajiri miezi mitatu baada ya jumba lingine kuanguka katika mtaa jirani wa Huruma na kusababisha vifo vya takriban watu 52, huku wengi wakiuliza maswali chungu nzima kuhusiana na zoezi la kubomoa majengo hayo. Kwingineko ni kwamba wakazi wa Chemngabai wanaoishi katika mpaka wa Nandi na Kakamega sasa wanaiomba serikali kuwasaidia katika kupata vitambulisho, wakilalamikia kuhangaishwa katika mpaka wa kaunti hizo mbili. Nyingi ya familia zilizoathirika zilipoteza maskani yao kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyoshuhudiwa mapema mwaka huu. Aidha, wamesema kwamba wanahitaji stakabadhi hizo muhimu ili waweze kujiandikisha kama wapiga kura ifikapo mwaka ujao. Daniel Wanjala, Citizen Nipashe.